Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Kipindi ni kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki kinakuwa hewani siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Marudio yake huwa yanasikiwa kwa siku hizo hizo usiku saa 4 mpaka saa 5 usiku. Lakini pia unaweza ukasikiliza kipindi cha Taa ya Miguu siku za Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, ambapo linakuwa limechaguliwa somo fulani katika yale ambayo yalikwisha kufundishwa likawa linarudiwa. Usikose pia Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 unapata marudio ya somo fulani ambalo lilikwisha kufundishwa siku za nyuma. Na unajua kwamba masomo ya Taa ya Miguu kila utakaposikiliza linakuwa ni jipya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Kipindi hiki cha Taa ya Miguu huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, ambako tunakualika kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kwa ajili ya kujibu maswali yako ya kibibilia, kwa ajili ya ushauri wa kiroho na pia kupewa maelekezo namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, wasiliana na namba 0784 769 223. Kuelekezwa namna ya kufika Mispa, wasiliana na 0784 769 223. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Masomo haya pia unaweza kuyapata katika YouTube. Ukiandika Taa ya Miguu tutakutana huko. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Katika studio hizi kukuletea kipindi hiki yupo msimamizi wa kipindi Rogers Ngatale, na mimi ambaye utakuwa naye hewani muda wote Sabina Gereja, tukikualika kwa pamoja. Karibu sana katika Taa ya Miguu. Tuombe. Mungu uishie milele, Alfa na Omega, kama ulivyonituma nimekubali na nipo hapa. Ninakuomba sasa unene mwenyewe na watu wako ambao ni kazi ya mikono yako, watu wale uliojiumbia nafsi yako. E Bwana, nena mwenyewe ili jina lako litukuzwe katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu leo inasema hivi: unapotea kwa sababu huyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Somo letu linasema unapotea kwa sababu huyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Watu wengi wanapotea. Nikikumbuka katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6a inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa leo somo linasema unapotea kwa sababu huyajui maandiko. Hayo ndio maarifa yenyewe. Huyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Maandiko ya msingi ya kusindikiza somo letu tunayakuta katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 24. Maandiko ya msingi Marko 12 Mstari wa 24 ninausoma. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Ha? Ninarudia andiko la msingi, najua kuna watu wanaandika. Ha? Kuna mtumishi wa Mungu Ayubu pale Espa anaandika. Kuna mtumishi wa Mungu Lydia pale kwa Manyuki anaandika. Kuna mtumishi wa Mungu Dr. Nema kule New Delhi India anaandika. Ni muhimu niwe narudia. Marko 12 mstari wa 24. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii? Ipi? Kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kule kuto kujua maandiko, kuto kuyajua maandiko yanasemaje, kutojua uweza wa Mungu ukoje, una mapana gani, una marefu gani, una kina aina gani huo uweza wa Mungu. Kuto kujua hayo mambo mawili, maandiko na uweza wa Mungu, ndizo sababu kwa nini wewe unapotea. Ndiyo sababu kwa nini watu wengi wanapotea. Kumbuka, maandiko ni Mungu. Maandiko ni Mungu. Neno la Mungu ni Mungu. Sasa usipomjua Mungu unapotea. Usipojua uweza wake ukoje, inatosha kukufanya wewe uwe unapotea. Zingatia Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 105, ambapo ni kiini cha huduma ya taa ya miguu. Zaburi 119 mstari wa 105, ninasoma: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Sasa kama hulijui neno, huyajui maandiko, ha? Wewe unatembeaje kwenye giza la dunia hii? Ndio maana Yesu aliwaambia, mnapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Usipoyajua maandiko, manake wewe hakuna cha kukumulikia kwenye njia zako. Njia zako zinakuwa zimegubikwa na giza kwa sababu huyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Maana neno la Mungu ndiyo taa ya miguu ya mtu. Kama mtu yuko na neno la Mungu, miguu yake inatembea katika hiyo taa, inamulikiwa. Mtu kama analijua neno la Mungu, njia zake zinakuwa zimeangaziwa mwanga, kwa sababu hili neno ni taa. Sasa kama hulijui neno, hujui uweza wa Mungu, ina maana wewe njia zako unaenenda katika giza totolo. Giza nene. Maana neno la Mungu ndilo linalopaswa kuwa taa ya miguu ya mtu, ili katika njia zake anapotembea hapa duniani, hiyo taa ambayo ni neno la Mungu limulikie. Ndipo Yesu anawaambia hawa watu, hampotei kwa sababu hii. Ipi? Kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Unapoenda kwenye mstari wa 133 wa Zaburi hiyo hiyo ya 119, mstari wa 133 Zaburi hiyo hiyo ya 119, neno linasema hivi: uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Haleluya! Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Unaweza ukaona kwamba hatua za mtu zikielekezwa katika neno la Mungu, Kama ambavyo tumesoma katika Zaburi 119 mstari wa 105 kwamba kumbe neno la Mungu ni taa ya miguu. Neno la Mungu ni mwanga wa njia za mtu katika maisha hapa duniani. Sasa ndipo tunaona hapa kwenye mstari wa 133 kama hatua za mtu zitaelekezwa kwenye neno la Mungu, yani kwenye ile taa ya miguu. Kama hatua za mtu zitaelekezwa kwenye neno la Mungu, mtu huyo hawezi kumilikiwa na uovu, maana neno ni mwanga wa njia zake. Giza haliwezi kumwongoza yeye tena, hawezi tena kutembea kwenye giza. Kwanza giza huwa halina mwongozo. Ukishaingia kwenye giza au giza likishakupata tayari hakuna mwongozo hapo, ni mahangaiko. Haleluya! Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Mtu ambaye hatua zake, njia zake hazielekezwi na hii taa ya miguu ya mtu, yani neno la Mungu, huyo mtu hawezi kukwepa kumilikiwa na uovu. Haleluya. Mwandishi wa Zaburi hapa anasema hatua zake kama hazitaelekezwa kwa neno la Mungu, hakika uovu utammiliki. Hebu fikiria kumilikiwa na uovu, eh? Yaani uovu unakuwa ni mmiliki wa mtu. Uovu unamiliki mtu. Ni mtu gani huyu basi anayemilikiwa na uovu? Ni yule mtu ambaye hatua zake hazielekezwi kwenye neno la Mungu. Ni yule mtu ambaye neno la Mungu halijawa taa ya miguu yake. Ni yule mtu ambaye neno la Mungu halijawa mwanga wa njia zake. Huyo mtu uovu utammiliki. Huyo mtu anakuwa mali ya uovu. Hivi unajua maana ya kumiliki na kumilikiwa? Haleluya. Wewe si unamiliki hilo shati ulilovaa? Unalimiliki. Kwa hiyo leo ulipoamua kulichukua ukalivaa, lilikuuliza kwa nini unanivaa? Haleluya. Nakuuliza hivi msikilizaji, hilo shati lako hilo, wakati unaamua kulivaa lilileta mgomo wowote? Si ulivaa tu ukaondoka zako? Halikuleta mgomo. Kwa sababu gani? Unalimiliki. Una maamuzi, yawe ya kwanza yawe ya mwisho. Una maamuzi kwamba leo iwe isiwe, ninakuvaa shati wewe wa draft, leo ninakuvaa, na shati haliwezi kubisha. Hiyo simu yako ya mkononi, sherehe kama ni kitochi ya kufuta, mradi simu, si mradi mawasiliano bwana, unajali nini? Wewe usihangaike, au fulani ana simu ya kufuta, mimi nina kitochi. We mshukuru Mungu kwa kitochi. Si tunaweza tukakufikia kwa kitochi, tukipiga si tunakupata? Na wewe ukitaka kumpigia mtu si unampata. Usianze kulilia kwanza simu za kufuta, kwanza mshukuru Mungu kwa kitochi. Haleluya. Kuna watu wao wanasumbuka kweli kwenye daladala, huwa nawaona, huwa anasafiri sana kwa daladala. Yaani akimwona tu jirani yake aliyekaa pale ana simu ya kufuta, sio anaangalia Google, sio anafanya, anaanza kuhangaika, yani anasumbuka, hataki kuitoa simu yake mfukoni kwa sababu ni kitochi. We itoe, si ndo aliyokubariki nayo Mungu? Haleluya. Sasa simu, unapochukua simu ukasema ninapiga namba fulani au ninatuma ujumbe wa maandishi kwa mtu fulani, hiyo simu imewahi kukuuliza kwamba kwa nini unampigia fulani? Unapoamua kuizima simu imewahi kukuuliza kwamba kwa nini unanizima? Unapoamua kuiwasha imewahi kukuuliza kwa nini unaniwasha? Kwa sababu gani? Wewe unamiliki ile simu. Kinachomilikiwa hakina maamuzi kwa mmiliki.
Kinachomilikiwa, taa ya miguu, zingatia inachosema. Kinachomilikiwa hakina maamuzi kwa yule anayemiliki. Haleluya. Turudi sasa kwenye uovu. Zaburi 119 mstari 133. Mwandishi anasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Mtu ambaye hatua zake hazielekezwi na neno la Mungu anamilikiwa na uovu, kwa maana kwamba uovu ndio una maamuzi ya mwisho juu ya maisha yake. Uovu ndio unamwamulia nini afanye. Anakuwa hana uhuru, kama ambavyo simu yako haina uhuru na wewe, kama ambavyo shati lako halina uhuru na wewe, kama ambavyo viatu vyako havina uhuru na wewe, kama ambavyo shuka yako unayolalia au kujifunika haina uhuru na wewe, kwamba leo inakataa, wewe umenilalia bwana tangu mwaka jana unanilalia tu, hebu katafute shuka nyingine. Hakuna, kwa sababu wewe ni mmiliki. Ndivyo ulivyo uovu kwa mtu ambaye hatua zake hazielekezwi na neno la Mungu. Uovu unamiliki, kwa maana kwamba atatenda sawa sawa na uovu unavyotaka. Haleluya! Ndipo Yesu Kristo anasema, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kuto kujua maandiko, ndugu, kuto kujua uweza wa Mungu, watu wanapotea. Na huko ndiko uliko unapotea, na umekuwa ukipotea. Kinachokufanya upotee si kingine, huyajui maandiko, na kwa hivi hatua zako hazielekezwi na neno la Mungu. Na kwa kuwa hazielekezwi na neno la Mungu, uovu unakumiliki wewe, unakuwa mali ya uovu, na utatenda na kuenenda sawasawa na ule uovu unavyotaka, maana unamilikiwa na uovu. Haleluya! Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kichwa cha somo ni hiki: unapotea kwa sababu huyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Unaona jinsi watu mamilioni, niseme mabilioni ya watu wanavyopotea katika upotofu na ukengeufu wa kuabudu, kuabudu na kuomba mbele ya picha ya mwanadamu ambayo wameaminishwa na wanaamini kuwa ile picha ni Yesu. Lipicha fulani hivi, lipicha fulani linakuwaga likubwa, saa ingine lidogo, wengine wameweka kwenye fremu, wengine wameweka ni makubwa kama manani hivi, Kama haya matangazo, watu wanataka kutangaza mkutano, yani makubwa, wanasema hii ni picha ya Yesu. Tena wewe unaponisikiliza hapo, iko hapo sebuleni kwako, unaamini kabisa kwamba huyo ni Yesu. Hivi wewe unaamini kwamba hiyo picha ni Yesu kabisa? Na yani mimi nikikuangalia ni mtu una akili timamu, lakini unaamini kwamba hiyo picha hapo sebuleni kwako, picha si umeweka wapi? Wengine wamiliki wa vyombo vya usafiri wameweka hilo lipicha kwenye nani za vioo vya nyuma vya mabasi, wanasema huyu ni Yesu. Wamemshikisha hiyo picha, wanashikisha na fimbo hivi kama bakora na nini. Wengine wameweka kuna kondoo kwenye bega la huyo mtu. Wengine wanaamini kwenye maigizo yale ya mateso ya Yesu, wanasema yule ni Yesu kweli. Huyu Yesu kweli wa kila mwaka? Yesu wa kila mwaka anateswa 2019, unamwona tena 2020 huyo huyo. Sasa hakufa na hakupaa mbinguni. Huyu ni Yesu gani sasa ambaye wewe unaendelea kumwona kila mwaka maigizo wakati wa zile sherehe mnaita za Pasaka zile? Make nasema mnaita za Pasaka. Taa miguu ilishaleta somo hapa kutofautisha Pasaka na kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Kuna hilo lipicha hilo la mwanadamu Watu wanakwenda kwenye picha, wanaabudu kwenye ile picha. Wengine maombi yao lazima wayafanye mbele ya hiyo picha, wakidai ni picha ya Yesu. Tena hiyo picha mara nyingi huyo mtu moyo wake unakuwa uko nje. Unauona moyo umechorwa uko nje. Mi sijui kama Yesu alikuwa na moyo wake nje. Hilo lipicha umeshajua ninachozungumzia. Lipicha la mtu, lipicha la mwanadamu linaabudiwa. Tena kuna wengine hawawezi kufanya maombi, lazima wawe mbele. Yaani wakitaka kuomba kitu kwa Mungu wanakwenda kwenye hilo lipicha hilo, mbele ya hilo lipicha wanaabudu, wanasujudu, halafu wanaanza kusema maombi yao pale. Kwa wale wakazi wa Morogoro, siku za karibuni ukiwa unatoka Morogoro mjini unaelekea Iringa, ukishapita bwawa la Mindu, baada ya bwawa la Mindu utapita msikiti, utapita magenge magenge fulani wanauza, wanapenda sana wavuvi, wanasimama pale wanauza samaki wabichi wanaowavua kutoka bwawa la Mindu. Mara baada ya pale kwenye vigenge, mkono wako wa kulia kuna bango limewekwa, ni jipya, bango kubwa sana. Wanatangaza kwamba limefunguliwa kanisa, watu hao wanaenda. Halafu kwenye lile bango kuna picha mbili. Kuna picha ya mchungaji wa hilo kanisa, halafu kuna picha, yani mkono wa upande wa kushoto kuna mkono wa kuume kuna picha ya huyo mchungaji wa hilo kanisa, au tuseme si ndo mwanzilishi wa hilo kanisa. Alafu kushoto kwa bango kuna picha ya mtu, afu pale chini wameandika hivi: njoo katika kanisa hili tumwabudu huyu hapa Yesu Kristo, na ndiye anayejibu maombi yako huyu. Yaani kwenye picha ya yule mwanadamu kunayo maneno kwamba yule mwanadamu ni Yesu Kristo. Hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Picha ya mwanadamu imewekwa kwenye bango inalotangaza kanisa, na maelezo yanasema huyu ndiye Yesu Kristo tunayemwabudu na kumuomba maombi yetu mahali hapa. Picha ya nani? Ya mwanadamu. Na hapo ulipo unaijua hiyo picha ninayoizungumzia, inafanana kote kokote inakowekwa hiyo picha inafanana, maanake moyo wa huyo Yesu unakuwaga nje. Lakini nakuuliza swali jepesi kabisa, nakuuliza swali jepesi, wewe ambaye unaamini ile picha ni Yesu Kristo, wewe ambaye unakwenda kuiabudu ile picha, wewe ambaye unaenda kupeleka maombi yako mbele ya ile picha, alafu unasema unapeleka kwa Yesu, yani uko mbele za Yesu. Na kuuliza swali jepesi, wakati Yesu akiwa duniani, kamera ya nani ilimpiga picha? Ni swali jepesi, nataka ulete majibu kwenye taa ya miguu. Yesu alipokuwa duniani, nani alikuwa na kamera akampiga picha, alafu hiyo picha ikahifadhiwa? Sio ilihifadhiwa na nani mpaka leo eti ipo picha ya Yesu? Haleluya! Yaani usiende mbali kwenye kuhifadhi. Nani alimpiga Yesu picha? Nani alikuwa na kamera ya kumpiga Yesu picha ambayo wewe leo unaiabudu, ambayo wewe leo unaiomba msaada, ambayo wewe leo unaipelekea maombi na hoja zako? Sikia nikwambie, utasema mbona huwa tunajibiwa? Unajibiwa kwa rehema za Mungu. Ni rehema za Mungu. Wewe soma kwenye Maombolezo sura ya 3, utakuta Mungu anasema ni kwa sababu ya rehema zangu ndio maana hamwangamii. Ni rehema tu za Mungu, sio kwa sababu umeiomba picha.
Sio kwa sababu umeiabudu ile picha unayoamini ni Yesu. Sasa sikiliza nikwambie, ile picha ambayo inazagaa dunia nzima kwenye masebule ya watu, wanasema ni Wakristo, wameweka hiyo picha, wanaiheshimu, wanaipangusia vumbi, wanasema yule ni Yesu. Ile picha ni mwanadamu, ni wanadamu watatu na majina yao nitakutajia, ambao huwa wanaigiza kwenye zile sinema zinazoitwa sinema za mateso ya Yesu. Hivi unahitaji kwenda shule kujua kwamba yale ni maigizo? Ni wanadamu wanaigiza. Sasa wale wanadamu wanaoigiza nafasi ya Yesu ndio hao ambao picha zao zimechukuliwa, ndio zimetengenezewa mabango makubwa, watu wameweka majumbani kwao, na mengine yanauzwa tu, mbona mtaani. Ukikutana na wale vijana wanaouzauza mapicha makubwa ya mabango, utakuta wanayo. Watu wananunua, wanasema wananunua picha ya Yesu. Wewe acha ujinga, umeishi sana kwenye huo ujinga. Zile picha ni wanadamu watatu ambao kwa nyakati tofauti huwa wanaigiza nafasi ya Yesu kwenye igizo la sinema ya mateso ya Yesu Kristo. Majina yao, mmoja anaitwa Jim Caviezel, ni mwanadamu, picha ya mwanadamu anaitwa Jim Caviezel. Wa pili anaitwa Robert Powell. Kwa watazamaji wa sinema wanamjua Robert Powell. Ameigiza sinema nyingi, lakini mojawapo ni hiyo ya mateso ya Yesu Kristo. Robert Powell, mwanadamu. Watatu anaitwa Diogo Morgado. Diogo Morgado. Hao ndio wanadamu unaowaona kwenye zile picha zinazosadikishwa katika ulimwengu huu kwamba ni picha ya Yesu Kristo. Nakwambia hivi, hayo ni machukizo. Wewe ambaye bado unaamini kwamba hiyo picha ulionayo sebuleni kwako ni ya Yesu Kristo, hiyo picha ulionayo sio kwenye basi lako, sio kwenye mabasi wanaziona sana, wanaweka kwenye vioo vya nyuma, au huko kwenye sinagogi lako ukaaminishwa kwamba huyu ni Yesu. Hawezi kuwa Yesu. Yesu hakuwahi kupiga picha akaiacha. Yesu hakuwahi kupiga picha. Yesu alichofanya, aliliacha jina lake, sio picha wala sio sanamu. Haleluya! Kuna ibada kubwa ya sanamu inaendelea duniani kote, watu wakiwa wanaamini na kuaminishwa na kuaminisha wengine kwamba zile picha eti ni Yesu Kristo, yule mtu ambaye moyo unakuwa nje. Ile picha ni watu watatu, nimekutajia majina yao, ndio wale wanaoigiza kwa nyakati tofauti, wanaigiza nafasi ya Yesu Kristo. Zingatia neno kuigiza, wanaigiza nafasi ya Yesu Kristo. Yesu hakuwahi kupiga picha kaiacha duniani. Haleluya. We kama unasema alipiga picha, si unitajie huyo mtu aliyempiga picha na nani alihifadhi hiyo picha? Lakini wale wanao kwenye zile picha unazoziona, majina nimekutajia, ninarudia. Mmoja anaitwa Jim Caviezel, mwingine ni Robert Powell, mwingine ni Diogo Morgado. Hao ndio hao watu unaoona kwenye lile lipicha. Sasa hampotei kwa sababu hii ya kwamba hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Huu ni upotofu, ni upotofu mkubwa mno. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 na wa 5 inasemaje pale? Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 na wa 5. Mimi nakwambia hivi, we kama ni mmoja wapo ambaye umekuwa ukiiabudu hiyo picha na limekaa hapo lipicha hilo sebuleni kwako, lishushe haraka, choma moto. Ngoja nikusomee Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni Wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kizazi cha wamchukiao Mungu ni kipi? Ni wale wenye kujifanyia sanamu wa mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au chini duniani au majini, alafu wakaanza kusujudia na kutumikia hivyo vitu. Hao watu hao ni kizazi cha watu wamchukiao Bwana. Ninyi mnaoabudu hiyo picha mnasema ni picha ya Yesu, mmeitengeneza eh? Ni sawasawa na sanamu imejaa, na sehemu zingine si sanamu zipo, kuna picha, kuna sanamu, vyovyote itakavyokuwa. Biblia hapa imesema mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani. Yesu yuko wapi? Yuko mbinguni, si ndio? Neno la Mungu, Mungu mwenyewe anakataza kufanya kitu chochote cha mfano wa kitu kilichoko mbinguni. Yesu yuko mbinguni, ninyi mnatengeneza mfano wake, eti picha, sijui sanamu, mnaanza kuiabudu. Mungu anasema hayo ni machukizo. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Watu wanaacha kumwabudu Mungu, wanaabudu sanamu. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, na katika kudhihirisha wivu wake anapatiliza, yaani anaadhibu. Iko adhabu ya kuabudu sanamu, iko adhabu ya kutengeneza sanamu na kuiabudu, iko adhabu ya kutengeneza sanamu na kuiabudu na kuisujudia na kuitumikia. Iko adhabu, si hapa Mungu amesema eh? Anapatiliza, mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza maovu ya watu gani? Kizazi cha wamchukiao. Kitendo cha kutengeneza sanamu, kutengeneza picha, ukaanza kuiabudu, kuisujudia, kuitumikia, unamtia Mungu wivu, unamtia Mungu wivu, na matokeo yake atakupatiliza. Shujaa wa msalaba inuliwe. Unamtia Mungu wivu. Wewe kwa nini uende ukaiombe sanamu au ukaiombe picha eh? Hiyo picha hiyo, Yesu hakusema kwamba mkitaka kuniomba mimi mwe mnaomba mbele ya picha yangu, mbele ya sanamu yangu. Hapana. Ninakusomea Injili ya Yohana sura ya 14. Ndio maana nimekuambia hivi, Yesu aliliacha jina lake. Kwa jina hilo tuwe tunaomba, kwa jina hilo tuwe tunaabudu, sio kwa picha wala sio kwa sanamu. Nimekuambia Yohana ngapi? 14. Yohana 14 mstari wa 13. Yohana 14 mstari wa 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Hivi umesikia? Lakini nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sielewi kama msikilizaji unanisikia. Ninarudia Yohana 14 mstari wa 14 na wa 15. Ha? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ndio maana taa ya miguu ilitangulia kukuambia Yesu hakuacha picha yake wala sanamu yake, aliacha jina.
Hilo ndilo jina tulitumie. Na unapoenda kwenye Wafilipi, Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hapo nimekusomea Filipi 2 mstari wa 9 mpaka 11. Kwa jina la Yesu, mstari wa 10, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa jina la Yesu, sio kwa sanamu ya Yesu, sio kwa picha ya Yesu, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Magoti yanatakiwa kupigwa kwa jina la Yesu, sio mbele ya sanamu ya Yesu, sio mbele ya picha ya Yesu. Haleluya! Yesu mwenyewe anasema ninaliacha jina langu, kwa jina langu mtaomba na Baba atafanya. Sio kwa sanamu yangu, ha? Sio kwa sanamu yangu. Hebu tuangalie Yohana 16 hivi. Yohana 16 mstari wa 23. Yohana 16 mstari wa 23. Yesu anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hey. Hey, hey. Hampotei kwa sababu hamyajui maandiko. Watu mmepotelea kwenye sanamu za Yesu. Watu mmepotelea kwenye picha za Yesu, wakati Yesu mwenyewe anasema tuwe tunamwomba kwa jina lake, sio kwa sanamu, sio kwa picha yake, kwa jina lake. Nimekusomea Yohana 16 mstari wa 23. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Haleluya! Kwa jina lake, sio kwa picha yake, sio kwa sanamu yake, kwa jina lake. Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea. Wewe unambadilishiaje mambo? Unaanza kutumia picha ya mwanadamu, unasema ni picha ya Yesu. Si nimekusomea majina ya hawa binadamu? Na kwa nyakati tofauti hawa watu watatu, Jim Caviezel, Robert Powell, Diogo Morgado, mara nyingi wamewahi kujitokeza mitandaoni wakiionya dunia wakisema, jamani, msiniabudu mimi. Yaani kila mtu alijitokeza, hawa watatu, msituabudu sisi, mimi naitwa fulani, mimi ni mwanadamu, mimi sio Yesu. Wanakana, lakini dunia bado inaabudu ile picha ya hawa watu. Hivi usaidiweje? Huyo mwenye picha anakana, anasema mimi sio Yesu. Hawa wote watatu wamewahi kujitokeza kwenye mitandao mara nyingi wakionya dunia kwamba wao ni wanadamu tu, wanaigiza ile nafasi, wasiabudiwe wala watu wasiende mbele ya picha zao wakaanza kupiga magoti na kupeleka maombi. Wamekataa wao wenyewe, wamejua hatari iliyopo kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu, wasije wakaingia adhabu ya kuuchukua utukufu wa Yesu. Lakini watu bado wamo, viongozi wa dini bado wanawaongoza watu kuabudu picha za Yesu, kuomba mbele ya picha alafu sio Yesu. Sasa tatizo ni kwamba yule sio Yesu, ni picha za wanadamu. Lakini viongozi wa dini wanawaaminisha, wanawapotosha watu, wanakengeusha mamilioni ya watu kwamba ile ni picha ya Yesu. Hakuna Yesu, wale ni wanadamu. Na hayo ni machukizo, dunia isikie, ni machukizo, kanisa lisikie, ni machukizo, wakuu wa dini msikie, ni machukizo. Picha za wanadamu leo zimegeuka kuwa ni ibada.
Za watu wanaabudu humo, lakini Yesu hakuacha picha. Yesu hakusema mtakapoomba ombeni kwa sanamu yangu. Alisema kwa jina langu. Nimekusomea maandiko kwenye Yohana 14 na Yohana 16. Ombeni kwa jina langu. Aliliacha jina lake. Na kwa nini jina? Huwezi ukamtenganisha mtu na jina lake, si ndio? Huwezi ukamtenganisha mtu na jina lake. Ukishataja lile jina, manake ni yule mtu. Haleluya. Huwezi ukatenganisha mtu na jina. Ndio maana Yesu akaliacha jina. Alafu sio jina tu, ni jina linalopita kila jina, ni jina linalopita jina sanamu. We, kwa nini umeganda kwenye sanamu? Kwa nini umeganda kwenye picha ya wanadamu? Alafu unamtia Mungu wivu. Umekazana unaabudu wanadamu, umekazana unasema unaomba kwa Yesu, wakati yule sio Yesu, ni mwanadamu. Yesu mwenyewe alishaweka utaratibu, watu waombe kwa Baba kwa jina lake Yesu, kwa jina, sio kwa sanamu, sio kwa picha. Jina la Yesu ni toshelevu. Jina la Yesu linatosha, maana linapita kila jina, linapita jina la hiyo tatizo lako, linapita kila jina, jina la wafalme wowote duniani. Jina la Yesu bado litakuwa juu. Ametupa kitu cha thamani sana Yesu Kristo wakati anaondoka, akasema tuwe tunaomba kwa jina lake. Leo watu wanaomba kwa picha na sanamu, wameliacha jina la Yesu, wameishia kwenye sanamu, wameishia kwenye picha za wanadamu ambazo wanasema eti ni Yesu. Ni kufuru kubwa, ni machukizo makubwa kuwachukua wale wanadamu na kuwaita Yesu, picha zao wanaita eti ni Yesu, wakati Yesu alisema tuwe tunaomba kwa Baba kwa jina lake. Taa miguu inasema leo unapotea kwa sababu huyajui maandiko, huyajui maandiko. Maandiko yanakuambia wazi, hata uwezo wa Mungu hujui. Uwezo wa Mungu kama unaujua, huwezi ukaliacha jina la Yesu ukang'ang'ana na picha ya mwanadamu. Kama unaujua uweza wa Mungu, huwezi ukaacha kutumia jina la Yesu ukang'ang'ana na sanamu. Unasema eti huyu ni Yesu. Wewe hiyo sanamu si umeshaambiwa wanaotengeneza sanamu wakaiabudu, wakaisujudia, wakaitumikia, ni kizazi cha wamchukiao Bwana, na kizazi hicho Mungu amesema anakipatiliza. Kwa nini usubiri kupatilizwa wakati leo umelisikia hili neno? Acha kuabudu sanamu, acha kutegemea picha, rudi kwenye msingi wa jina la Yesu. Ndilo jina ambalo Mungu ametupa. Kwenye Matendo ya Mitume Petro anasema hakuna jina lingine tulilopewa chini ya jua isipokuwa jina la Yesu. Jina sio picha, ni jina, sio sanamu. Na nimekwambia jina ni mtu mwenyewe. Ukishataja jina umemtaja yule mtu. Yesu unachohitaji kwake ni yeye Yesu akae ndani yako. Si amesema kwenye Ufunuo 3 mstari wa 20, anasema nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu akafungua, nitaingia kwake. Haleluya, nitaingia kwake. Hasa kama ameshaingia kwako, unaye ndani yako, wewe unaenda kung'ang'ana na picha na sanamu vya nini na mtu unaye ndani? Haleluya. Ufunuo 3:20, Yesu anasimama mlangoni anabisha. Ukisikia sauti yake ukafungua mlango wa moyo wako, mlango wa maisha yako, anaingia anakaa ndani yako. Unaongea na mtu yuko ndani yako. Lakini pia Yesu anasema katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6, ukisoma kuanzia mstari wa 48 mpaka mstari wa 59, Biblia itakwambia maneno ya Yesu kuhusu yeye.
Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yake. Sasa mtu anakaa ndani yako, yaani hiyo ni kama unakula mwili wake. Lakini sijui kama umewahi kula mwili wa Yesu na kuinywa damu. Maana ni mshangao mkubwa kwangu, makanisa mengi hayafanya ili agizo la Yesu ambalo aliagiza. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 25 pale Yesu anaagiza fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mtakapofanya hivi, yani mtakapokula mwili na kuinywa damu, mtakuwa mkifanya ukumbusho wa Yesu. Na pia anasema mtakapofanya hivyo mtakuwa mkitangaza mauti yangu hadi nitakapokuja. Makanisa leo hayafanyi ukumbusho wa Yesu. Makanisa leo hayatangazi kifo cha Yesu. Wanaingia, wanaimba, wanarudia nyimbo za kwaya, wanaondoka. Lakini Yesu aliagiza tuwe tunakula mwili wake na kuinywa damu yake. Makanisa hayafanyi hivyo, hayafanyi. Badala yake yamekalia kuabudu sanamu, badala yake yamekalia kuabudu picha na kuziomba picha, wakati Yesu ameliacha jina lake linalopita kila jina. Haupotei kwa sababu yajui maandiko na uweza wa Mungu. Taa ya miguu inauliza. Niliwahi kukupa ushuhuda wa mama mmoja ambaye alikodi bodaboda kutoka Kingolwira pale mjini, anataka kwenda hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa sababu alikuwa anaenda kuonana na daktari akiwa amemaliza wiki 6 baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji. Utaratibu huwa unataka baada ya wiki 6 mama arudi kuchekiwa afya yake kama mambo yako vizuri. Kwa huyu amemaliza wiki zake 6, kaweka mtoto wake mgongoni, kabeba kikapu chake, ameweka humo nguo za kubadilisha mtoto, akamkuta bodaboda kwenye kijiwe, naomba nipeleke hospitali ya mkoa. Haya mama, panda. Wanatoka Kingolwira. Kwa wewe mwenyeji wa Morogoro unajua kwamba ukipita Junior Seminary, kama safari ni ya hospitali ya mkoa, inatakiwa uingie barabara ya zamani ya Dar es Salaam. Haleluya. Lakini badala yake huyu bodaboda akapitiliza mpaka kwenye barabara inayoelekea Tungi, mkono wa kulia, akaingia huko. Hasa mama akamuuliza, nimekwambia mimi nakwenda hospitali ya mkoa, mbona tunaenda Tungi? Bodaboda akasema, we nyamaza, mimi ndio dereva. Wakaenda mpaka wakamaliza kijiji cha Tungi, wakaingia kwenye mapori. Akasimamisha pikipiki, akamwambia yule mama teremka. Yule mama akateremka, akajua hapa hali ya hewa hii si nzuri. Yule bodaboda mbele pale alikuwa amepakia begi kubwa kubwa hivi, akafungua zipu ya lile begi, akatoa kisu kirefu kinang'aa, kung'aa kwa kunolewa na makali, akachomoa kile kisu, akamwambia yule mama, unakiona hiki kisu? Kama unasali wewe sali, hapa ndio mwisho wako wewe na mwanao. Huyu mama akasema Yesu! Akaita jina la Yesu. Hakutaja neno lingine, alisema tu Yesu. Yule bodaboda anacheka kwa dhihaka, anasema hivyo, unamwita wewe Yesu utamtoa wapi saa hizi? Mama yule baada ya kuita Yesu akasikia nyuma yake kama upepo fulani hivi, vum vum vum. Anageuka, anaona chatu mkubwa anakuja kwenye lile eneo. Chatu kwa lugha ya vijana kina Roger Zingatale, anajimeng'enyua taratibu. Mama yule akaganda kimya. Chatu akaja akampita yule mama. Sasa yule kijana wa bodaboda alikuwa ameelekeza mgongo upande wa yule mama, yani kwa ile dhihaka yake ameegemea pikipiki, Mgongo uko upande wa yule mama na likisu lake. Anasema, mama, mimi nangoja useme sala zako za mwisho, huyo Yesu wako utamwona wapi saizi? Alafu akampa mgongo. Hiyo yote ilikuwa ni Mungu yuko kazini. Yule chatu akafika mpaka pale kwenye pikipiki. Ye huyo ana habari. Akajiviringisha. Si unajua tabia ya chatu? Akajiviringisha kwa yule kijana, akamwangusha chini. Na pikipiki ikaanguka huko. Akaanza kumlainisha, ndio tabia ya chatu. Akamlamba we, akamlamba we, kamuingiza ulimi kwenye pua nini kote huko, eneza sumu. Kamlamba kwenye macho mpaka hapo huyu kijana ndio basi, yani huko hoi. Kisu kiko huko. Sasa chatu akishakulainisha ndio anaanza shughuli ya kukuvunja vunja. Mama yule anasikia tu mbavu za yule kijana zinavunjwa. Hata kulia ameshindwa. Unaliaje chatu limekuzingira? Maana chatu amemzingira mpaka kwenye shingo. Anaingiza ulimi wake kwenye pua. Chatu akajivirigua, akajimeng'enyua kurudi alikotoka, akafuata njia ile ile aliyojia. Kijana yuko pale ni laini kuliko mlenda, amekufa. Mama yule akapiga simu kwa mme wake, akamwambia, mme wangu, naomba uende polisi, chukua askari na gari, mje huku, niko sehemu fulani. Mume wake akasema, we umefikaje huko? Wewe umeniaga unaenda hospitali ya mkoa. Akasema, mume wangu, hapa sio pa kugombezana, wewe fanya ninachokuambia, kachukue polisi mnikute sehemu fulani. Mara polisi wamefika na mume wake yule mama, wanamkuta yule mama, maiti iko pale ya yule kijana, kisu kiko huko na lile begi. Mama anaeleza ilivyokuwa. Polisi kweli wakiangalia, kuna njia aliyopita chatu, inaonekana wazi kwamba hapa kapita nyoka mkubwa. Walipofungua begi la yule kijana, wakakuta humo kila aina ya kiungo cha binadamu. Sehemu za siri zilikuwemo, masikio yapo, kucha zipo, nywele zipo, vidole vipo, kila kitu vipo. Polisi wakasema, mama, twende kituoni ukaandike maelezo. Alitaja jina la Yesu. Wewe si unapotea kwa sababu hujui maandiko wala uweza wa Mungu. Umeng'ang'ana na picha, alafu bado adhabu ya kumtia Mungu wivu inakusubiri. Huyu mama alitaja jina la Yesu, hakuinua picha ya mtu anayejiita Yesu au watu wanamuita Yesu, ha? Wala hakuinua sanamu. Alilitaja jina la Yesu. Yesu akaleta msaada. Hakutaja kitu kingine, alitaja jina la Yesu. Yesu ametuachia jina lake. Ndio maana taa miguu inakwambia hivi, huwezi ukatenganisha mtu na jina. Ndio maana yule mama alipoita Yesu, Yesu mzima mzima alitokea, akaleta chatu au aligeuza chatu, mimi sijui. Lakini kuja kwa chatu pale ni matokeo ya jina la Yesu kutajwa. Wewe unayenisikiliza, hupotei kwa sababu hii, kwa kuwa huyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Hujui maandiko kwamba umepewa jina la Yesu ndilo la kukusaidia, na uwezo wa Mungu unaenda mpaka kiasi cha kulitaja tu jina la Yesu, anatokea chatu anaua adui yako. Shujaa msalaba inuliwe. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Unapotea, unapotea kwa sababu huyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Shujaa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Usikose kununua kitabu nilichoandika, Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana barabara ya Kitope kuelekea uwanja wa Jamhuri au kituo kikuu cha polisi, kwenye maduka yaliyoko kwenye jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, ghorofa ya chini. Duka linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta Mwide, Shabani na Ipiana, watakuuzia. Lakini pia kinapatikana katika ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, block B. Utawakuta dada Irene au Godfrey Bakuza, Watakuuzia hicho kitabu. Usikikose, kimewanyanyua wengi, kimewasaidia wengi, kimewabadilisha wengi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, ni msimamizi wa kipindi cha Taa ya Miguu Rogers Ngatale, na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.